Ma tafalu min khairin, chochote kile ambacho mtakifanya nyinyi katika jambo lolote la kheri, usikiangalie ukubwa wake, maadama ni cha kheri, usiangalie wapi unakifanya. Fa inna Allaha bihi alim, hicho kifanyacho Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi sana kwenye hicho, anakijua. Tuhamasishane sana kufanya mambo ya khairati, tusihamasishane katika mambo ambayo ni ya shari na udwan, kwa sababu wapo ambao watu wahamasishana katika mambo ya shari na mtu kuona kwamba bila ya kufanya hilo la ovyo bado hajafanya kitu. Man amila salihan falinafsihi, ukifanya jambo la kheri la aina yoyote jema ambalo jambo hilo linamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi elewa jema hilo unaifanyia nafsi yako mwenyewe, amfanyii Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Allah analijua tu kama la kheri, lakini unaifanyia mwenyewe nafsi yako. Waman asaa fa alaiha, na mwenye kufanya jambo ovu, jambo baya, jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analikataza, elewa unaifanyia nafsi yako mwenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala atupenda sana. Mwanadamu kadiri ambavyo yeye anaishi duniani, Allah subhanahu wa ta'ala anamwelekeza yuwajihu ila turuqil khair, anamweleza kwamba na kumwongoza aende katika njia za kheri, ili kesho Allah subhanahu wa ta'ala aweze kumlipa pepo. Ittaqullaha ya ibadallah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala enyi waja wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Fa inna taqwahu yujibu khuluda fi dari naim, kwa sababu kimcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi elewa ya kwamba utaipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, pepo ya kudumu ambayo ndiyo makazi ya wacha Mungu.
ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق وفيه محاسن الأخلاق